Ya Wakesho Mathuva. Mwanaharakati John Githongo ameamrishwa na mahakama ya rufaa kumlipa aliyekuwa waziri Chris Murungaru milioni 10 kwa kumpaka tope kufuatia kuchapishwa kwa madai kuwa Murungaru alikuwa miongoni mwa watu waliofaidika na sakata ya Angloleasing ambapo Wakenya walipoteza zaidi ya shilingi bilioni 3.6. Katika uamuzi wao, majaji hawa watatu walitupilia mbali uamuzi wa mahakama ya juu uliomtaka Githongo kumlipa Murungaru shilingi milioni 27. Katika sakata hiyo, kampuni kwa jina Angloleasing Finance ilipata zabuni ya kuiuzia Kenya mfumo wa kuchapisha pasi za kisasa pamoja na meli za kivita na ujenzi wa maabara ya kisasa.
Jamaa aliyefichua sakata ya Angloleasing iliyofanyika kati ya mwaka 2003 na 2004, John Githongo, ameamrishwa na mahakama ya rufaa kumlipa aliyekuwa waziri katika serikali ya Mwai Kibaki, Chris Murungaru, shilingi milioni 10 kwa kumchafulia jina. Githongo alikata rufaa baada ya mahakama ya juu kumwagiza kumlipa Murungaru shilingi milioni 27 kwa kumharibia jina baada ya kuchapisha madai kuwa Murungaru alikuwa miongoni mwa wahusika wakuu serikalini na sakata ya Angloleasing ambapo Wakenya walipoteza zaidi ya shilingi bilioni 3.6. Watu fulani mashuhuri wakitumia kampuni kwa jina Angloleasing Finances Company walipata zabuni kutoka kwa serikali ya Mwai Kibaki ya kuiuzia Kenya mfumo wa kuchapisha pasi za kisasa pamoja na meli za kivita na ujenzi wa maabara ya kisasa. Githongo aliyekuwa katibu mkuu alijiuzulu na kukimbilia ughaibuni kwa madai kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Hapa alichapisha madai hayo katika kitabu alichokiandika kuhusu sakata hiyo. Githongo pia alihojiwa na vituo vya BBC na Al Jazeera na kuzipa rekodi alizosema ni ushahidi kwa madai yake. Katika kesi hiyo, Murungaru alijitetea akisema kuwa Githongo alimpaka tope na kumharibia jina na eti kamati ya bunge iliyochunguza sakata hiyo ya Angloleasing ilimpata bila kosa lolote.
Naam, mtazamaji, na sasa tugeukie masuala ya elimu ambapo taifa linapojiandaa kwa ujio wa sekondari ya awali, yani junior secondary mapema mwakani. Sasa wamiliki wa shule za binafsi za gharama nafuu ambazo kwa wingi hupatikana katika maeneo yaliyo na shule chache za umma wanaitaka serikali kuwahusisha katika mipango na maandalizi.